Nataka kuambia watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, sio nyinyi peke yenu viongozi walizaliwa upande wenu, hata Nyanza, hata Western, hata Coast inafaa kiongozi atoke hizo sehemu zenye nimetaja, sio Mount Kenya peke yake, kwa sababu nyinyi mimi naona mnajipenda, mnataka yule kiongozi mwenye mnachagua ndio mnataka. Saa hii round hii tunataka kiongozi atoke Nyanza, kwa sababu mlidanganya Raila Amolo Odinga, lakini hamkumpigia kura. Lakini round hii kama mmesema ni Fred Okengo Matiang'i, mkuwe nyuma yake, msikuje tena mdanganye ndio muebe. Hiyo tunawamulika, tunawaangalia watu wa Mount Kenya, hiyo tunawaangalia vizuri, kwa sababu tumeona mnataka kuleta Kalonzo Musyoka ndio mumtumie vile mnataka. Kama ni Fred Okengo Matiang'i akwe flag bearer na aongoze hii nchi ya Kenya, kwa sababu Raila Amolo Odinga amepigania kiti muda mrefu na mnamnyang'anya, mnamdhulumu, mnamfanyia mambo mabaya, lakini saa hii ametuacha. Lakini hii kiti tunataka tena irudi Nyanza. Wakenya wanasema ni Fred Okengo Matiang'i kwa sababu Fred Okengo Matiang'i alifanya kazi mzuri hapa Kenya. Sasa watu wanaona mabaya. Hata kwa Biblia inasema ya kwamba mtu akifanya mabaya na yale mazuri unafaa kukumbuka yale ambaye Fred Matiang'i alifanya. Education alitengeneza vizuri. Hata maaskari wetu walikuwa nafaa matambara, hata viatu hukuwa unatambua ati huyu ni askari. Walikuwa wameremewa, hawakuwa na nguo ambaye ni smart kama saa hii. Wakati Fred Matiang'i alikuwa kwa hiyo idara, alitengeneza internal security vizuri. Hata kuna wakora ambayo walikuwa wanatusumbua hapa Nakuru, hawa wakora ndio alisafisha. Watu wengine wanasema ati mambo ya River Yala ati sijui nini. Mambo ya River Yala ni yenu, ya wale ambao mnaendelea kumtengenezea allegation ambaye haiko. Hata Yesu mwenyewe muuaji alisema muuaji aachiliwe asisulubishwe, lakini yule mtoto wa Mungu asulubishwe na kufanya mambo mabaya. Vile Matiang'i alifanya mambo mazuri, sasa watu wanamkataa, wanasema asipigiwe kura. Na Kenya mzima na nchi za nje walijua alifanya kazi mzuri, lakini watu wanasema ati asipigiwe kura. Hiyo ni roho chafu mko nayo, na hiyo roho itoke, na inakemea hiyo roho katika jina ya Yesu, itoke kwa wale ambao wako na roho chafu. Jambo lingine na la mwisho, nataka kuambia wale viongozi ambaye wametoka upande wa Kisii, wale ambao wanaongea matope kama Osoro. Juzi nimesikia alisema ujinga. Wewe Osoro, wewe ni yatima ndugu yangu, unafaa kukua mtu ambaye uko na hekima, sio unarabuka rabuka kila wakati. Kama Wakisii wote wako intact, wako nyuma ya Fred Okengo Matiang'i, wewe ni nani unapiga ndugu yangu? Kama wewe, mimi nakwambia, ukianza upuzi kama hiyo utatumuliwa uende ukae Nairobi, ama yule mwenye huko kwa hiyo serikali mahali penye huko uende upelekwe huko Sugoi, William Ruto akukatie shamba ukae huko, kwa sababu unamzibu sana. Hatutaki mtu ambaye anapiga siasa ya ujinga huko Kisii. Tunataka Kisii watu wakuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi wote tumesema ni Fred Okengo Matiang'i.